DW Habari za Ulimwengu.
Zikisomwa nami Silvia Mwehozi. Kwanza ni muhutasari wake. Rais wa Marekani Joe Biden atoa hotuba yake ya mwisho kuhusu hali ya taifa ya Marekani. Ujerumani na Uingereza zinalenga kuimarisha ushirikiano ndani ya jumuiya ya NATO. Na M23 wadhibiti eneo jingine wakati mapigano yakiendelea kwa siku ya tatu nchini Kongo. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa hotuba yake ya mwisho kuhusu hali ya taifa ya Marekani kabla ya uchaguzi wa rais wa mwaka huu. Katika hotuba yake anayoitoa ndani ya bunge, Biden ameonya kwamba misingi ya demokrasia imeshambuliwa ndani na nje ya mipaka ya nchi hiyo. Biden alikuwa akirejelea vita vya Rais Vladimir Putin wa Urusi nchini Ukraini, akisisitiza kwamba Putin hatoishia tu Ukraine. Amesema Ukraine ina uwezo wa kumsimamisha Putin kama itapatiwa silaha inazozihitaji kuweza kujilinda. Kwenye hotuba yake hiyo katika majengo ya bunge ya Capitol Hill, Biden amekanusha uwepo wa wanajeshi wa Kimarekani nchini Ukraine, akisema amedhamiria kuendeleza msimamo huo. Aidha, pia Biden hakusita kumshambulia Donald Trump kwamba alikusudia kuzima ukweli kuhusu uasi wa Januari 6 na akaongeza kwamba ghasia hizo zilikuwa ni tishio kubwa kwa demokrasia ya Marekani. Berlin. Ujerumani na Uingereza zinalenga kuimarisha ushirikiano ndani ya jumuiya ya NATO. Hayo yameelezwa na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock mjini Berlin mara baada ya kukutana na mwenzake wa Uingereza David Cameron, huku vita vya Ukraini vikiingia mwaka wake wa tatu na kabla ya uchaguzi wa Marekani. Baerbock alisema kuwa kuimarishwa kwa ushirikiano wa kiusalama na kiulinzi kati ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kila mara kunamaanisha ushirikiano ndani ya NATO. Kwa upande wake, Cameron amesema washirika wa Ulaya wanapaswa kuzingatia kuonyesha mshikamano katika maandalizi ya uchaguzi wa Marekani bila kujali kama walijiondoa ndani ya Umoja wa Ulaya mnamo mwaka 2020. Baerbock na Cameron walikutana kwenye hafla fupi ya mazungumzo ya kimkakati kati ya nchi hizo mbili, haswa ushirikiano kwenye sera ya mambo ya nje. Goma. Waasi wa M23 wamedhibiti eneo jingine wakati mapigano yakiendelea kwa siku ya tatu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelfu ya raia wanaendelea kukimbia mapigano wakitafuta usalama. Duru zinasema kufikia jana Alhamis, M23 walikuwa wameudhibiti mji wa Kibirizi ulioko kilomita karibu 30 upande wa kaskazini mashariki. Afisa mmoja wa utawala katika eneo hilo alilieleza shirika la habari la AFP kwamba M23 walidhibiti mji huo baada ya kufyaturiana risasi na wanajeshi wa Kongo na wapiganaji wanaoiunga mkono serikali. Mkazi mwingine Gervas Kambale kutoka eneo la karibu la Kanyayonga ambalo raia wanaokimbia wamekuwa wakiwasili kwa wiki nzima, amesema wameshuhudia mamia ya watu waliokuwa njiani kuelekea upande wa kaskazini. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 100,000 wamekosa makazi wiki hii, wengi ni kutoka mji wa Nyanzale wa Kivu Kaskazini. Port-au-Prince. Serikali nchini Haiti imetangaza kurefusha hali ya hatari kwa mwezi mmoja zaidi, hasa upande wa magharibi mwa nchi unaojumuisha mji mkuu wa Port-au-Prince. Magenge ya wahalifu yaliyojihami kwa silaha yalianzisha mashambulizi mapema wiki iliyopita na kuilenga miundombinu ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege, vituo vya polisi na kuvunja magereza. Mamlaka pia zimelazimika kuifunga bandari kuu zikitaja hujuma zinazofuatia siku kadhaa za ghasia mbaya za magenge ya wahalifu. Ghasia hizo zimeitumbukiza Haiti katika machafuko na kusababisha waziri mkuu kushindwa kurejea nchini humo. Wakati hali ikiwa bado ni tete, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imeonya kwamba mfumo wa afya unakaribia kushindwa kufanya kazi wakati vituo vingi vikiwa vimefungwa au kupunguzwa huduma na upungufu wa madawa na wafanyakazi. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Abuja.
Watu wenye silaha waliishambulia shule katika eneo la kaskazini magharibi mwa Nigeria jana na kuwateka nyara wanafunzi wasiopungua 287. Huo ni utekaji nyara mkubwa wa pili katika taifa hilo la Afrika Magharibi katika muda wa chini ya wiki moja. Vyanzo katika eneo hilo vinasema kwamba washambuliaji waliizingira shule inayomilikiwa na serikali katika mji wa Kuriga ulioko jimbo la Kaduna wakati wanafunzi walipokuwa wakijitayarisha kuanza masomo. Hapo awali mamlaka zilikuwa zimetaja idadi ya wanafunzi waliotekwa kuwa ni zaidi ya 100, lakini mwalimu mkuu wa shule hiyo Sani Abdullahi alieleza kwamba waliotekwa ni wanafunzi 287. Istanbul. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky atazuru Uturuki siku ya Ijumaa kwa mazungumzo na Rais Recep Tayyip Erdogan kuhusu vita dhidi ya Urusi na upitaji katika Bahari Nyeusi. Ofisi ya rais wa Uturuki imesema vita vya Urusi na Ukraine na kuanzishwa upya kwa ukanda salama katika Bahari Nyeusi ni miongoni mwa ajenda za mazungumzo ya marais hao. Mara ya mwisho kwa Zelensky kuizuru Uturuki ilikuwa ni Julai mwaka 2023 alipofanya mazungumzo ya kina na Erdogan. Uturuki ambayo inaitegemea sana Urusi katika usambazaji wa nishati imekwepa kujiunga na vikwazo dhidi ya Moscow na mara kwa mara inashutumiwa na mataifa magharibi kwa kuvikwepa. Lakini taifa hilo kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa lilifanikisha makubaliano kati ya Urusi na Ukraini ambayo yaliruhusu usafirishaji wa nafaka za Kiev kupitia Bahari Nyeusi. Na hatimaye ni Umoja wa Mataifa. Ripoti mpya iliyotolewa na shirika la UNICEF inaonyesha kuwa zaidi ya wanawake milioni 230 duniani kote ni manusura wa ukeketaji. Kiwango hicho ni ongezeko la asilimia 15 tangu mwaka 2016 licha ya maendeleo katika mapambano dhidi ya vitendo hivyo kwenye baadhi ya nchi. Ripoti hiyo imetolewa ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Afrika imekuwa na idadi kubwa zaidi ya wahanga wa ukeketaji ikiwa na zaidi ya wanawake milioni 144 mbele ya Asia milioni 80 na Mashariki ya Kati milioni 6. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.